Mechi 10 za ngao zile zilizopita, Simba ameshinda mara 5, Young Africans pia ameshinda mara 5. Tunakwenda kwenye mchezo mwingine tena, na bahati nzuri ile formation imebadilika sasa, eh? Maana kwamba kutoka zile timu 4 zinakuja kwenye timu 2, fainali inapigwa, shughuli inakuwa imeishia hapo. Kelvin, nianzie kwanza kwako kutazama. Huu mzani unaonyesha 5-5, probably unaweza ukawa unajaribu kureflect kile ambacho tunaweza tukakiona kwenye mchezo unaofuata, kwa maana kwamba kati ya timu hizi mbili yeyote ana nafasi ya kuibuka na matokeo chanya.
Yeah, ni matokeo ya head to head ambayo yako even ama nasema yapo katika mzani sawa, na inatokana pia na namna ambavyo vikosi vyote vinakuwa vina kasi kubwa na nguvu kubwa mwanzoni mwa msimu. Na tukumbuke pia hii ni mechi ambayo inafungua pazia la ligi kuu, kwa hiyo timu zinakuwa bado zipo kwenye morali ya hali ya juu, zinakuwa zipo kwenye ari ya hali ya juu, na wakati huo huo mikakati ya kiufundi na kimbinu ambayo inakuwa imesetiwa kwa mwanzo wa msimu kwa kupitia mechi hiyo, kila mchezaji anakuwa ana fresh ideas ama fresh thoughts katika kichwa chake na namna kwenda kutatua changamoto zote ambazo zinaweza kutokea katika mechi kwa kutumia mbinu ambazo anakuwa anaelekezwa na benchi la ufundi. Kwa hiyo Simba na Yanga kwa katika mechi hiyo tutegemee kuona mtanange ambao utakuwa ni wa kasi, nguvu kubwa, na kuzingatia kwamba kuna wachezaji wapya katika hivi vikosi.
Yes.
Kwa hiyo tutegemee kuona ubora wa hali ya juu tofauti na mechi hizo 10 ambazo zimepita. Kwa hiyo huu ni mwanzo mwingine mpya sasa, maana hizo mechi 10 tunarifaa kama history ama tunarifaa kama records, lakini hii ni mechi ambayo ni mpya kabisa kuelekea katika msimu wa 25 26.
Ni mechi mpya kabisa kuelekea msimu wa mwaka 2025 26. Alex, nije kwako pia. Tayari tumeshaviona vikosi vya timu hizi mbili kwa kiwango kikubwa, licha ya kwamba mechi zao wanavyocheza hatujaona, ila kuna maeneo ambayo pengine inaweza ikawa ni vita kubwa kuelekea katika huo mchezo. Ni battles zipi ambazo nadhani kwamba zinaweza zikawa defining au zikawa na moment ambazo ni defining kwenye mchezo baina ya Simba na Yanga? Nani akishinda wapi inaweza ikampa edge zaidi ya kupata matokeo chanya, na nani akisipomakinika eneo gani inaweza ikawa pengine hali ni mbaya zaidi kwa pande zote mbili, kwa sababu mara nyingi mmekuwa mkizungumza kuhusiana na eneo la kiungo, eneo la kiungo, eneo la kiungo, si ndio? Lakini hivi sasa ukitazama kuna maeneo ambayo yanakuuliza kwenye mapana ya uwanja, Young Africans wana mawinga ambao ni wazuri, unaweza ukasema, au wachezaji midfielders ambao wanacheza kwenye mapana ya uwanja ambao ni wazuri.
Yeah.
Lakini pia ukija kwa Simba kwa mfano, mlinzi wa kushoto hapa alipoondoka Mohamed Hussein Shabalala, unaona kuna mabadiliko mabadiliko na maingizo yamefanyika ambayo yanakufikirisha kama kuuliza, je, wanaweza wakabato labda vizuri na Young Africans ile ambayo tayari tumekwisha kuona wachezaji wake na vitu vingine kama hivyo.
Mohamed Hussein, yeah.
Kwako wewe ukitazama Alex, maeneo gani ambayo nadhani yanaweza yakawa na vita ambayo inaweza ikawa inaamua zaidi, ikapata nafasi ya kuamua matokeo ya huo mchezo?
Swali lako pana sana lakini ngoja nijitahidi
Kulinaro kidogo.
yani ni pana kwa maana nahitaji vitu vingi
Lakini utajaribu kulinaro, yani kulifinya kidogo.
kulipunguza kidogo.
Yes.
Kwanza mechi ya dabi huwa inakuwa na atmosphere ya tofauti.
Yeah.
Hiyo pia inaweza kufanya kusababisha kuwe na mabadiliko ya wachezaji kisaikolojia, lakini pia hata namna ambavyo wanafanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Ingawa ukija kupima hizi timu zote mbili kwenye makaratasi mpaka hivi sasa, Yanga amembeat Simba kwenye kila eneo. Yaani Yanga na timu bora kwenye kila eneo ambalo unaigusa, tofauti na Simba ambayo kuna maeneo tu kuna wachezaji lakini hakuna quality kama ile ambayo iko Young Africans.
Yaani kila eneo la uwanja tunaambia golikipa, walinzi, kiungo, ushambuliaji. Young Africans ni bora kwenye maeneo yako kuliko Simba.
Imebeat Simba kwenye quality kwenye maeneo mengi kwa kutazama profile za wachezaji ambao wapo mpaka hivi sasa. Lakini hata ukitazama namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakiperform kila siku kila siku kwenye vilabu vyao na wakienda kwenye majukumu ya national team, bado unaona Young Africans bado ina wachezaji ambao pia wanapata namba kubwa ya kuperform vizuri zaidi kuliko namba wachezaji wa Simba ambao wanaperform zaidi either kwenye national team ama kwenye majukumu ya kila siku ya club kwenye mechi ambazo wanacheza.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama hii mechi kwa kawaida kwenye nje ya uwanja kwenye makaratasi unagundua kwamba Young Africans wametawala kila kitu. Yaani wana uwezo wa kwenda kwenye huu mchezo wa dabi wakiwa wanafanya total dominance kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Bila kujali kwamba kwenye eneo la kiungo watacheza vipi, kwenye fullback ya kushoto, fullback ya kulia, eneo la kiungo mshambuliaji, eneo la ushambuliaji, eneo la ulinzi watacheza wataenda kubato vipi, lakini bado wana uwezo wa kwenda kutawala mchezo generally kabisa ukitazama mechi nzima kwa ujumla kwa kutazama aina ya wachezaji ambao kwenye hizo timu.
Vipi?
Lakini kimbinu, kiufundi ndio inaweza kukawa kuna tofauti sasa hapo. Kwa mfano ukija kwenye eneo la kiungo ambalo ndo mara nyingi watu wanalitazama sana.
Yeah.
Ni eneo ambalo sioni kama Simba wanaweza kwenda kutawala kwa namna yoyote ile, kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako Young Africans. Yupo Pacome Zouzoua pale, Duke Abuya, Mudathir Yahaya, hata kama watacheza hawa tu watatu kwenye eneo la katikati, yani kwa maana wale viungo wa zamani pekee ndo wacheze pale katikati, bado wana vitu vingi kuliko viungo ambao watacheza kwenye eneo la katikati la Simba, bila kujali kwamba Simba itachanganya kuwa na wachezaji wapya au wale ambao walikuwepo msimu uliopita.
Wamekuwepo wazoefu wa muda mrefu.
Bado Yanga ina uwezo wa kuwatawala vizuri bila kujali kwamba Simba watakuja kujaje. Yaani ukimtia tu Pacome, Duke Abuya, Mudathir Yahaya kwa eneo la kiungo, tayari utakuwa umemaliza kazi ya kwanza.
Okay.
Hapo hapo kuna Musa Balakonte, hapo hapo kuna Dumbia, kuna Dumbia, hapo hapo kuna mtu kama Alassane Kouma wapo. Hiyo ni pia nyingine ambayo hatujaiona ikifanya kazi kwa pamoja kwamba itaenda kufanya nini ndani ya uwanja. Duke Abuya ni kiungo ambaye ana sifa nyingi za tofauti tofauti.
Naam.
Ana uwezo kucheza kama defensive midfield, na kizuri ni kwamba ana uwezo wa kuchezesha timu kutokea chini. Ni version kidogo ya kina Khalid Aucho. Kitu tu ambacho amekikosa ambacho Khalid Aucho kidogo anacho pia, kuna ile exposure ambayo Khalid Aucho anayo. Yaani kuna utulivu tu fulani ambao Khalid Aucho anayo ambao akiwa na mpira confidence yake iko juu sana. Kiasi kwamba hajali kama mnakuja wawili au watatu. Yaani hawezi kuwa na papara ya kufanya maamuzi. Hapo tu ndio sehemu ambayo wamezidiwa sana kwa kiasi kikubwa, lakini ukitazama namna ya kuchezesha timu kutokea chini, ukabaji wake ni moja ya viungo ambao ni wazuri sana, wana uwezo wa kufanya hiyo kitu vizuri kabisa. Lakini pia ni kiungo ambaye hata kama utamcheza kama box to box midfield pia anaweza kukupa kitu kizuri. Kwa hiyo kwenye eneo hilo la kiungo bado Yanga anaenda kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa.